Tuzingatie saa tafadhali.
Okay. Naona mambo yameongelewa kweli. Okay, mbunge power. Bunge power. Hapo nataka kuongea mambo matatu. Ya kwanza naongea kuhusu Kasongo na mambo zake, ile ambayo alikuwa anaongea na ile ambayo anajaribu kuongea hapo KICC. Hapo inaitwa nini? Harambee House. Ya pili, anataka kuhusu mambo ya internal security ambayo iko na Professor Murkomen. Na ya tatu ni kuhusu hii mambo ya huyu bwana ambaye wameua ambaye anaitwa Albert Ojwang. Wacha nianze na mambo ya Ojwang. Ya kwanza, ningependa serikali ya Kenya ielewe hivi. Sisi tulienda shule na tulisoma. Kiwango tu, kiwango kwamba hatujafikia hiyo kiwango ya kudanganywa na kushikwa na mate kama chawa. Sisi ni waerevu sana. Huyu bwana amesema ame step aside. Hiyo ina maana kwamba yeye analipwa mshahara nusu kuanzia leo, alipwa mshahara nusu akiwa hapo kando. Baada ya muda ambaye si mrefu arudi tena aendelee kuwa Deputy Inspector General. Kwa hivyo hiyo yako ni ujinga kama huna habari. Na ukitaka kutumana kichwa yako tumana leo. Wacha hii mambo mengi ambayo unashinda ukiambia watu utaua watu. Tulisema kwamba Lagat ajiuzuru, si a step aside. Na hii is not about Luo community, hiyo toeni kwa akili. It's about all Kenyans. Na ule ambaye anadhania ni kitu ambaye atawachia watu wa Homa Bay, hiyo atoe kwa akili yake, asimkondeshe bure. Kwa sababu tutadili naye mpaka last minute. Ya pili, tunataka amini. Kitu ya kwanza, ukufuru kuwa Muislamu kwa sababu wewe ni mnafiki. Muislamu astahili kuwa ni mtu wa kudanganya. Na unaelewa dalili za mtu mnafiki ni tatu. Mdomo yake huongea uongo, akifanya hadi atimizi na akikopa alipi. Wewe unaonekana mdomo yako huongea uongo. Na hiyo kitu imekataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama sisi Waislamu, toka kwa hiyo, usiendelee kutuaibisha ama toa hiyo jina amini. Ukae ukiwa kafiri na huko. Kwa sababu una ujinga mwingi. Ukitaka kutuma vijana wako, ninapitanga hii njia watume. Neno la pili, Murkomen, unastahili kuwa umejiuzuru kama jana. Si leo, huwa kama hata jana umejiuzuru. Kwa sababu wewe ni profesa ambaye wewe na maji marefu hamna tofauti. Ni profesa, the law is very clear. The law, na hakuna kitu unajuanga. Mdomo ni mwingi kama kasuku, lakini kuambia umeongea nini hakuna. Hebu jiulize, tangu uingie ni watu wangapi wamekufa? Ni watu wangapi wameumia? Ni vitu za watu wangapi zimeibiwa? Na kazi yako ni kupayuka kila siku kama kameme. Utakuja kuwa mtu lini? Tumechoka na wewe. Kwa hivyo tafadhali, aidha ndugu yako akupeleke Sugoi mkakaange huko, ukimpigia hiyo kameme, la sivyo ofisi yetu hautakaa. Kwa sababu ni yetu na hatukutaki. Nataka muelewe hivi. Katika katiba ya Kenya is very clear, ambaye anasema kwa article 1 sub article 2, sovereign power of the people of the country belongs to the people. Na sisi ndio people. Tunaweza kuexercise direct or indirect. Indirect ni kama vile ambaye tukiwa hapa starehe tunatuma Mwago aende akatuwakilishe parliament. Asipotuwakilisha tunaweza kujipeleka hapo na tujiwakilishe. Kwa hivyo upunguze ujinga, hatuelewani na wewe. Kwa hivyo kitu ya kwanza unastahili ukae kando. Polisi. Nyinyi polisi mmekuwa na akili kama panya. Nyinyi wote ni 120. Vijana wa Nairobi peke yake. Nairobi peke yake. Gen Z ni more than 2 million. Fikiria kama mtu mzima. Hiyo haitaki nuclear science, haitaki hata masomo, ni macho tu. Unaelewa watu wale wako Nairobi ni more than 6 million. Gen Z katika hiyo hesabu ni 2 million. Kwa hiyo toshana wazee. Wakisema watoke au 2 million na muita hao polisi wote 120, mnaweza nao.
Na wakwambie kuja na hiyo bunduki yako kila mtu, mpaka hata huyu Langati kuja hata wewe na mpaka Kanja. Nyinyi mna akili aina gani? Hamwezi kuona hawa watu ni wengi kuliko nyinyi. Mna expect kama kila kitu huwa unaonyesha na vidole. Tuheshimiane, huwa tunaheshimiana kwa sababu ya sheria. Na kwa sababu naona kama mnataka kuchukua sheria mkononi, tutadili na nyinyi accordingly. Tutadili na nyinyi ili muamini kesho tutavaa underwear moja. Nyinyi wote. Ndio tuone who is who. Na siku hii, na si ya kwanza, tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka jana tuliingia hapa ndani. Mpaka wengine walikuwa wanajikonjolea parliament. Usidhanie kama ni mbali sana. Kesho tuko hapa na nyinyi. Mjue hivyo. Si mambo ambayo ya kufikiria. Na we IS one of X, wale ambao wana support Jay-Z 100%. Mimi na mobilize wazee wenzangu to make sure kwamba hawa wajinga wametoka. Hakuna kitu kingine. Mheshimiwa President, kama hujui kizungu nenda uulize, rudi shukuru ukasome tena. Kwa sababu kitu ya kwanza umesahau kwamba kila mkutano inakuanga na agenda. Our main agenda ni wewe utoke. Ya pili ni up time. Hata hii one time imekuwa mrefu sana. Wale wanakuhurumia kama kina Gachagua na wengine ndio wanakuambia one time. Sisi unavaa kwa up time kwa sababu akili yako haina capacity ya kuongoza hata matanga. Haina. Wacha nipeleke mahali napelekwa. Ukitaka kujua kichwa, kwani hata hii kichwa nimekaa naye 60 years na yeye kunisaidia. Kwani sasa hata sasa hii ikiwa hapo nasaidia na. Acha tuweke wazi. Haina capacity. Kwa sababu kama ingekuwa ni capacity, hao vijana wote ambao wamezunguka hapa hivi walikuwa hapo tangu saa 8. Mko night shift. Simu niambie, kwa sababu nikiongea mnaona mimi naongea mbaya. Ukweli niambieni, hawa vijana wako night shift. Kwa sababu naona watu between 40 years na 25 years. Na mlikuwa hapa tangu saa 8 nilikuwa nawaona hapa. Mnaanza kazi usiku. Na kama msemo wa Kikuyu unasemanga kwamba ikikoza ikitetemea kiongozi lazima itafikia nyasi. Saa 7 hamkunywa hapa lunch. Hebu jaribu kaa jokes. Piga hiyo chakula ambayo amekula saa 7, uji na mandazi 2. Piga picha utumie mamako nione kama utafika saa 9 kabla hajakutumia fare. Baada ya ukuvia hapa aje kulipa kulipa maiti, si afadhali ukuje ukiwa hai. Sasa why ninakuanga mkali nikijaribu kuwasaidia. Excuse me. Ile kitu ambayo iliyoko hiyo kwa unasikia ni tear gas ya last week. Na bado kesho. Bado kesho. Kwa sababu lazima tupambane mpaka last minute. Hawa watoto wote unaona hapa hivi walizaliwa kwa uchungu. Hakuna mmoja alizaliwa na mama akicheka. Alikuwa na uchungu ndio akapatikana. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ukweli tumepata haki yenu. Kwa hivyo tafadhali nikimalizia ili tuweze kwenda kwa ile utaratibu wa speaker. Mimi nimesema kwamba kesho kwa wale ambao wako hapa hivi wote muhakikishe ukweli mmetokea kwa wingi. Ambia jirani, ambia rafiki, toka na bibi yako, toka na mtoto wako, muhakikishe ukweli hawa wajinga wametoka. Mungu awabariki na awape hekima. Bunge power. Aweni salama.
Aya. Hey. Sawa. Bunge power. Hata kama tuna inject haifai tupite zaidi hadi tuingize matusi, si mzuri, but it is okay. Yeah, it's politics, but inafaa pia tunaangalia vitu tunasema. Yeah, agenda. Leo hii tumeona ya kwamba